Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Tulipiga story tukazungumza kile ambacho Harmonize alikiweka kwenye Insta story yake, kuweka videos akiwa na Malaika kama vile kuna mahaba. Tukasema hapa yawezekana ikawa ni mapenzi au ni kazi, ila mwisho wa siku tumefahamu ni kazi kwenye ngoma ya Mario wangu akimpa collab Harmonize. So Malaika ametumika kama video vixen, ni kazi tu, hakuna mapenzi. Sasa niko na Jacob hapa kwenye recap, lakini Chris tunasema
Tupo naye kisauti, hatupo naye kimwili. Yeah.
na kiroho,
Ah, kiroho sio muhimu sana.
na kiroho pia tupo naye.
Au sio? Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaongea kuhusu hiki ambacho kimefanyika kwenye kazi na kile pia ambacho Konde Boy amekizungumza kuhusu Malaika, mahusiano yao yakoje. Lakini kabla ya kuendelea, tuwape salamu njema kutoka Maembe Motors. Najua kwa sasa ni dream ya kila mmoja kumiliki gari zuri, lakini je, nani ambaye anakuletea gari zuri? Basi ni Maembe Motors ambao ni mabingwa wa kuagiza magari kutoka UK, Japan na Singapore. Unaweza kuwacheki ili kupata huduma bora kabisa. Wanakuambia karibu uone thamani ya pesa yako, na ukiagiza gari na Maembe Motors utapata vitu vingi sana. Wanakupa service ya bure, lakini pia ukipewa gari yako unapewa full tank ya mafuta.
Yeah.
Unaenjoy kabisa, hakuna mafuta wanasema nusu kibaba.
Kabisa kabisa. Yeah. Na kitu kingine ambacho watu wanapaswa kufahamu ni kwamba unapohitaji huduma ya gari kutokea kwao, kama ni ndani ya siku 30 ama 40, unalipata kwa wakati.
Ana muda wa kuchelewesha.
Yeah.
So unaweza kuwacheki Maembe Motors kupitia nambari ya simu 0769135041. Wako pale mtaa wa Azikiwe Posta, lakini kwenye Elite Tower pale floor number 9. Nenda pale ukapate huduma bora kabisa na kuenjoy kupata gari ya ndoto yako. Lakini Instagram unaweza kuwapata kwa maembe_motors, Facebook Maembe Motors, bila kusahau Twitter ama X Maembe Motors. Mbali na hapo, tuko na washikaji zetu Infinix, wakali kabisa wa simu za kijanja.
Yeah.
Wako na ofa kwenye msimu huu wa sikukuu, na wanakwambia Infinix wamekuja na ofa kabambe. Unaponunua Infinix Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, unapata Infinix XE 28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya shilingi 547,000. Sasa kulikuwa na ofa ambazo zinaendelea kwenye baadhi ya mikoa.
Yeah.
Tulisema hapa tarehe 2 walikuwa Mwanza Dampo Center pale, tarehe 3 walikuwa soko la mkulima Kahama.
Mwanza.
Lakini taarifa njema kabisa, tarehe 5 na tarehe 6 Arusha Bus Terminal, bila kusahau tarehe 6 hiyo hiyo watakuwepo Moshi stendi pale. So sogea pale kuweza kupata huduma bora katika ofa ambayo Infinix wanatoa kwa wateja wao. Kwenye ukichukua hiyo simu unapata na ile ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo na warranty ya mwaka mzima.
Oh my God.
Umeona, piga ofa mzee, GB 96 kwa mwaka mzima, au sio?
Yeah. Hii ni hatari. Yeah.
So Harmonize bwana ameweka wazi kwamba yeye na bibie
Ni marafiki washikaji tu.
ni marafiki.
Unajua mimi nilivyoitazama hii video akidrive huko akiaddress kile ambacho kimechukua nafasi wengi. Unajua hata wewe mwenyewe ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kusema kwamba uamini kama Malaika na Harmonize ni wapenzi kwa kile ambacho amekifanya Harmonize, ndio?
Nimeona zile mzee na picha nyingi sana.
Yeah, na mimi nilipa 50-50. Nikasema kwamba huenda unaweza kuwa ni wapenzi ama ikawa kazi, na nikasema huenda ikawa ni tangazo ama kazi ya kimuziki, wapo kwenye set, yani location kwa ajili ya hiyo shughuli.
Yeah.
Na sijajua ni kwa nini Harmonize kaamua ku address hii kitu, na hii inanipa wasiwasi ya kuamini kwamba huenda yupo kwenye penzi kwa sasa hivi ambalo hajataka kuliweka wazi. Sawa. And mtu ambaye yupo naye huenda tukawa tunamfahamu, na ndio maana ameona suala hili asili entertain, yaani kwamba Malaika kuona Iwe topic maybe for a week ama for a while, kwamba tulikuwa tunazungumziwa wao tu, hata kama hatutawaona tena pamoja kwa namna yoyote vile. Kama unavyojua, sehemu ya mahusiano na umaarufu wa Harmonize ni kitu ambacho huwa viko bega kwa bega sana. And kila mmoja alikuwa na la kwake la kutafsiri kwenye zile video za mwanzo ambavyo walionekana. Kuna ukiachana zile ambazo alizishare mwenyewe kwenye Insta story yake akimbeba mara sijui kama anakimbizana na nini. Kuna moja video alikuwa anatembea na mabouncers, yani wanatembea hivi pamoja. Ni ile ni video ambayo pia ilikuwa imekwisha kutengeneza speculation ya kwamba hapa kuna kitu. Sasa kama ambavyo nimekwambia, hapo kuna mawili. Kuna maybe Harmonize ameamua asili entertain hili swala, lakini pia huenda kuna push ya mtu behind, yani kuna mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi ameweza kumsukuma kumwambia kwamba okay, hata kama ni kazi, lakini inabidi watu wafahamu kwamba huyu mtu uko naye kwenye mahusiano, and that's why amesema hivyo.
Okay. Mimi nilisema kabisa jana, nilikwambia bwana, inawezekana hii ikawa ni kazi, kwa sababu wakati naangalia zile video zao nilikuwa naona zile flash unaona eh?
Flashlight na nini na hata mazingira tu alivyo, yani sio kihivyo, yeah,
Picha nyingi zinapigwa, mazingira unajua eh? So mimi nafikiri labda Chris alisema inawezekana amri ya sita ilivunjwa.
ikawa imevunjwa.
Umeona ile kwamba si unajua watu wa mjini hawa bahati mbaya ile hii walitoalete nini, bahati mbaya shetani akapita, amri ya sita ikavunjwa.
Na shetani aweza akapita kwa hivyo.
Lakini ni kwa hiki ambacho Harmonize amekizungumza, naona kabisa kwenye moyo wake inawezekana hakuwahi kumpenda Malaika. Unajua unaweza ukawa, unajua wanaume walivyo, wanaume wanaweza katoka na mwanamke ambaye ampendi kwa tamaa tu za kimwili, unaona eh?
Yeah.
So nachokiona kwa Harmonize, labda kama walivunja amri ya sita, ni tamaa ambazo zilifanyaje, zilimpeleka pale, kwa sababu labda anapenda big nyash lakini kuzungumza labda mapenzi kabisa ya dhati kwa Malaika nadhani hakuwa nayo, lakini pia kwa kile ambacho pia Malaika alikisema kwamba Harmonize sio hadhi yangu, unajua zile alimuua sana.
Penda big nyash. Type yake na nini,
So unaona kabisa hapo kikawaida huwezi kuliona penzi likiwepo, unaelewa vizuri eh? So ndo maana akaamua kwa dress wazi kwa watu kwamba waache kusema hivyo ambavyo pengine wanafikiria kwamba ni mapenzi nini. Hakuna mapenzi ambayo yapo, na naona kabisa Harmonize hakuwahi kumpenda Malaika na wala hana mapenzi naye. Kama labda ilitokea bahati mbaya wakavunja amri ya sita, ni tamaa zile za kibinadamu.
Yeah. Unajua mazungumzio, nimekumbuka hii post ambayo alishare siku ya jana. Alishare picha kadhaa ambazo zinamuonesha akiwa yeye na Malaika na zingine akiwa mwenyewe. Alafu video ya mwisho ni hii ambayo inaonyesha interview ya Chris na Malaika. Ile ambayo imechukua nafasi sana kwa sasa hivi, akimchana, yani akisema kwamba sio type yake, sio mtu akuwa naye kwenye mahusiano na nini.
Ndio.
Unakumbuka akireflect kile ambacho alikicomment kwa shabiki kwa kusema kwamba hawezi kana uchafu na nini, si ndio?
Nakumbuka.
Sasa imagine Harmonize amecompile kwenye post yake afu akasindikiza na caption isemayo, ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda, kisha akamtag Malaika cute.
Okay.
Kwa ulichokisema kwamba inawezekana kuna namna fulani maybe amekuwepo kwenye ile relation ya F-mates. Nikisema F-mates sijui kama unaelewa. Yaani watu ambao hamna ule ukaribu ambao unaweza kuwafanya ukamfeel mwenzako kwamba mimi hapa ndipo nipo kwa sasa hivi kwenye mahusiano, nipo comfortable na wewe.
Yeah, nipo comfortable, yeah.
Yaani kwamba okay, ukinihitaji mimi unaweza ukanipata kama nikiwa available, na nitakapokuwa na uhitaji na wewe naweza nika express feelings zangu, au nikitaka kushare feelings zangu na wewe, ama nikiwa na shida fulani, ama nikitaka kuhang out na wewe, nikihitaji kula bata na wewe, ama namna vyote ambavyo nikikuhitaji naweza nikakupata kama ukiwiwa. Lakini ikiwa itokea sio hivyo, it's okay. Lakini pia ukiwa na harakati zako, kama una mahusiano na mtu mwingine, mimi kwangu nitaona sawa, nitaheshimu. Lakini mimi pia ukiona na mtu mwingine fresh, yani ni kama open relation. Na naona sasa hivi kwa Tanzania, yani mazingira ambayo naona kwa sasa hivi yanachukua nafasi kinyama, na ndio maana kuna sehemu kwenye Insta story ambapo alikuwa na address Harmonize, kuna sehemu alikuwa anasema kwamba mimi na Malaika ni washikaji, watu ambao tumekuwa tunasaidiana kwenye mambo mbalimbali. Sasa hii ni kauli ambayo kidogo ni tata, nakwambia kuna namna ambavyo huwa nikihitaji msaada wake muda wote anaweza akanisaidia pale ambavyo anakuwa ana uwezo na kunisaidia.
Anahitaji. Anaweza.
Lakini mimi same. Sasa vitu gani ambavyo Malaika anaweza kumsaidia Harmonize, ama Harmonize vitu gani anaweza kumsaidia Malaika? So unaweza kuona kabisa ndio nachokisema sasa, yani yote yanawezekana.
Vitu tu.
Maybe kuna namna fulani tu ile kwamba okay, sisi bana tunaweza tukagusa na nini, afu kila mmoja akaendelea na hamsini zake. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana. Labda Malaika Tangu mwanzo alivyokuwa amekwisha kusema kwamba hana nia ama hawezi kuwa na mtu kama huyu, but Harmonize labda kataka kuonesha unajua alikuwa na uwezo kuonesha wanaume wake kwamba ngoja nikupe siri Hesco, mwanamke kama hakiwa ana ukaribu na mwanaume yote, afu labda rafiki yake mwingine wa kike akamwambia mcheki yule jamaa mzuri kinyama, unamwonaje na nini, yaani kama haujui ukaribu ama kuna namna yoyote au mazingira yote ambayo anaweza kuwafanya ukatamani kumfahamu ama ukatokea kumpenda, kwa sababu unajua kumpenda mtu unaweza ukampenda mtu kwa kumuona, hiyo unaweza kwa kumtamana nini, then baada ya muda mnavyozidi kuwa pamoja nini, ukaribu ule unawatengenezea connection ya ajabu.
Nipe siri.
Na kuna ile mtu mpaka muwe na ukaribu kwenye mazingira fulani, yale mazingira ya kazi, au sehemu unaokula, au sehemu mnavyokutana, mnaonana mara kwa mara, hiyo ndio waga inatokea, si ndio? Tangu mwanzo tukaona hiki kitu kwa Malaika na Harmonize, and that's why kwenye ile interview ya Chris maybe ilikuwa ni rahisi kusema, lakini kwa sasa hivi tumeona huu ukaribu hapa na pale, amekwisha kumjua labda Harmonize ni nani. Na Harmonize na yeye kaamua labda kutengeneza ukaribu kuonesha kwamba mimi ni mtu gani tofauti na vile ulivyokuwa.
Yeah.
So ndio nimekutolea mfano kwamba mwanamke anaweza kumuua mwanaume kwa vyovyote vile kutokana kwamba akiona hana ile contamination ama mazingira fulani ambayo yanaweza kumfanya kuwa naye, lakini akisha kaa kwenye mazingira fulani anaweza unajua kuona hilo uko kwenye mahusiano mwanamke afu anakuambia unajua mimi zamani kwaga sikubali, yani hivyo kuonaga nilikuwa na si mtu fulani na nini, lakini yeah ikawa ni tofauti.
Okay.
So kutokana tu kwamba maybe kwa kuwa ni public figure imekuwa ni rahisi watu kuiportray kwa namna hiyo na nini, lakini kwa ilichokisema kwamba sawa Harmonize kakanusha, lakini mimi sitaki kuamini kwa namna ambavyo Malaika ni mrembo, Malaika na vitu ambavyo Harmonize anavihitaji, uniambie kwamba akamwacha hivi hivi, sitaki kuamini kwenye hilo.
Sawa. Okay. Ah. Baba, hebu tuongee na Chris hapa. Oe Chris.
Oi.
Inakuwaje?
Kama kawa sasa hivi vipi?
Safi, wapi sasa hivi?
Ah, bwana naitafuta Kibaha.
Kibaha, hebu tuambie kidogo maana huku kwetu bwana leo jua hakuna huku. Kuna hali fulani hivi kama ya mvua mvua kwa mbali.
Sasa bora nyinyi mmepata mvua kwa mbali, nimetoka huko Iringa, njia yote mvua zinamwagika yani. Hivyo ni baraka mvua anasema, sio bwana? Kwa hiyo hali ya hewa iko hivyo.
Ah.
Vipande vingi sana mvua inanyesha.
Ulisema jana, ulisema kwamba njiani umeona ajali nyingi sana za magari nini. Leo vipi? Usalama ukoje barabarani huko?
Nafikiri toka nianze kusafiri hii imekuwa ni experience ya tofauti sana.
Mm.
Kushuhudia ajali nyingi kwa wakati mmoja. Wakati naenda, wakati narudi pia, yani ndio hivyo. Ajali ni nyingi sana kwa barabarani. Kwa hiyo nafikiri kwa watu ambao pengine wanasafiri kwenda kwao msimu huu tena wa sikukuu, ni jambo tu la kuzingatia na kuwa makini, lakini sio kuzuri kiukweli.
Mm. Ni magari ya mizigo eh?
Magari ya mizigo sana sana, yes, ndio yamekuwa na nimekutana na hizo ajali nyingi.
Da, noma sana. Sasa bwana, mjini hapa mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana mjini. Jana tumeongea kuhusu Harmonize na Malaika, baadaye tukaona imetoka video ya ngoma ya Mario wangu, kumbe ilikuwa ni kazi ya Mario. Lakini muda mfupi uliopita Harmonize ameshare video akielezea kwamba yeye na Malaika ni washikaji tu, umeona hakuna mapenzi na vitu kama hivyo, watu ambao wanasaidiana, labda akimhitaji kama ana shida fulani hivi, wamekuwa wakisaidiana na vitu kama hivyo. So wewe uliongea na Malaika bwana, kuna kipindi na Malaika akamua sana Harmonize nini, ila mwisho wa siku tukaona pamoja wapo wanafanya kazi, na leo amesema kwamba hakuna mahusiano, ni washikaji tu. Ikoje?
So jana nakumbuka nilisema kwamba hakuwezi kuwa na mahusiano kati ya Harmonize na Malaika. Kuna sababu nyingi za kufanya hayo mahusiano yasiwepo. Na ndio hicho ambacho leo hii Harmonize amekuja kukiongea. Kwa hiyo nafikiri imeenda kuprove msemo wangu ama kauli yangu ya kwamba siamini kama kuna mahusiano na tayari mwenyewe mhusika ashaweka wazi, basi inakaa hivyo. Sababu ni nyingi. Moja ya sababu kubwa ambayo nafikiri kibinadamu tu, Harmonize hata kama angekuwa na mahusiano na Malaika asinge yatangaza public, ingekuwa tu kama hivyo showbiz wanafanya fanya nini mambo hayo, lakini asingemtangaza kama mwanamke wake hata kama wana mahusiano.
Mm. Mm.
Sababu moja kubwa ni kwamba Malaika unafahamu huyo ni alikuwa mke wa Ricardo Momo, sio?
Mm.
Ricardo ni kama kaka wa Diamond Platnumz, sio kama, ni kaka, ushaelewa?
Mm. Ni kaka eh.
Ukiangalia tu mahusiano yalivyo, watu wengine kama akiingia kwenye mahusiano na Malaika, hata kama Malaika kaachana na Ricardo, kuna wengine wanaweza wakaitafsiri kama jamaa, unajua analipiza visasi na mambo mengi yanaweza kazungumzwa.
Mm.
Ingawa mashabiki labda wanaweza wakaiona ya kawaida, lakini kwenye level ya familia Nadhani kama mtu kama Ricardo anaweza kapenda kuona Harmonize ambaye ni mdogo wake, wamemlea kule, wamekuwa naye na nini, leo hii ana kwenda kudate na mtu ambaye alikuwa mke wake. Yaani kwa mfano mzuri, wewe Esco leo hii naoa mwanamke afu namwacha, unakuja kumsikia labda mtoto sijui wa babako mdogo, au sio? Amekuja kuwa naye huyo mwanamke, hata tu kutenda naye ukisikia tu hiyo inakata. Obviously kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu kubwa hiyo nafikiri hata Harmonize mwenyewe asingekuwa comfortable kuyatambulisha hayo mahusiano. So kama kashaweka wazi mwenyewe, nadhani ikae hivyo kwamba nilisema haitawezekana na ilikuwa ni kazi tu. Kikubwa wamejitahidi sana kuifanya hii promotion vizuri. Nafikiri pengine tutaona impact kwenye video, kwa sababu ndo bado mapema, tuone video itafanya vizuri kiasi gani. Lakini kwa namna ambavyo wameifanyia hii promo, watu wengi walikuwa excited, ingawa kuna mashabiki zake nimeona pia wanasema no bwana, wewe hutaki kuwa na malaika vitu, yani kuna vitu vingi vinaongelewa, sijajua hao wanatafsiri vipi.
Okay.
Lakini nimeona hizo criticism, hata Harmonize pia amekuwa akishare kwenye page yake ya Instagram, baadhi ya mashabiki wakimwambia bwana, nao unazingua na mambo kama haya.
Okay. So sababu inaweza kuwa ni Ricardo au pengine hakuna mapenzi tu kati ya Harmonize na Malaika, labda nyota hazijaendana, labda na vitu kama hivyo.
Unajua mahusiano pia yanatengenezwa na chemistry. Mimi nikiangalia kati ya Harmonize na Malaika, naitafuta sana chemistry yao kwa sababu ya sijui, unajua haiji.
Haiji.
Labda unajua hata Harmonize pengine zamani alikuwa akikutana na Malaika, kwa sababu Ricardo na Malaika sio wameoana kitambo bwana. Kwa mtu ambaye alikuwa unamuita shemeji, leo unaenda kutoka naye, it makes sense. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo hata jamii pia inaweza ikakushangaa.
Kweli.
Haijalishi kwamba Malaika sasa hivi kapewa talaka. Yaani sawa sawa na leo hii labda usikie eti Malaika ameenda kutoka nani, si Diamond labda. Umeona inavyokuwa haisui, yani haingii akilini. Kwa hiyo nafikiri sababu ni nyingi tu, ile kibinadamu sio sawa.
It's so weird. It's so weird.
So
Hivi Chris,
yeah, hey.
tulikuwa tunazungumza hapa na Esco, tukawa tunasema kwamba huenda hata kama hawajataka kuwa kwenye mahusiano ya moja kwa moja, ila in some ways usikute labda yani kuna vitu fulani hivi amekusha kushare kwa pamoja, yani tunda limeliwa nini au
Okay. Jana nilisema hivi, nilisema kwamba hakuna mahusiano, kitu ambacho nilikuwa naamini. Ila inawezekana amri ya sita ilishavunjwa sana, au sio bwana? Sasa unajua imevunjwa kwa heshima, tofauti na ile unavunja alafu unaitangaza kwamba ni mwanamke wangu na mambo kama hayo. I'm not saying kwamba wamevunja amri ya sita, najaribu tu kuelewa kwamba hawa wote huyu mwanaume huyu mwanamke, au sio bwana? Na fahamu tabia ya bwana Konde, madude kama ni madude ambayo wanampagawisha. Nazungumzia Nyash, au sio? Kwa hiyo inawezekana amri ya sita kwa namna moja ama nyingine ikawa imevunjwa. Lakini tu ndivyo swala la mahusiano tayari ameshaliclear mwenyewe kama sisi ambavyo tulidhani kwamba hayapo.
Okay. Au sio? So Chris, takupigia tena. Haya.
unajua Chris alikuwa anazungumzia swala la baadhi ya mashabiki kuonesha kutokufurahishwa baada ya watu kudhani kwamba huenda hii ndio couple mpya sasa hivi baada ya Poshy amefuata Malaika.
Malaika.
Sasa kuna huyu jamaa huwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na ni maarufu. Nataka umsikie kile ambacho alikisema.
Aha.
Mademu, wewe unahangaika na videmu vya hapa hapa. Wewe demu gani sasa? Au sio kupiga tu kuacha? Mbona kina Malomboso mademu zao tu wajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Hao wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha yule demu unampa ukubwa hivi videmu underground mchafu mdomo wake hauna stara. Ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa yule demu. Demu wa nini sasa unatetea demu huyo sio wa nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana unatetea mambo ya shamba naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa huyo demu amtengeneza makalio? Ana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuzanganya bana. Huyu demu gani sasa kaka unatuletea huyu demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali wana hela wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi bana.
Hii ni video ambayo pia niliona alishare jana kwenye Insta story na mpaka ana noma, wafi hata ana noma.
Nani Harmonize? Ah? Alishia Harmonize hiyo? Eh.
Mpaka akauliza hivi mnamtaka nani sasa? Unaona? Na hata kwenye hii video unaona jamaa anachosema kwamba demu gani kwanza akachongesha makalio ni.
Ah.
Kwenye hii video pia hii video ambayo amekanusha kwamba kuwa kwenye mahusiano na Malaika na kusema ni marafiki. Kuna sehemu amesema kwanza si ajabu unajua kwa sasa hivi kwa mrembo kuchongesha makalio, yani kuongeza nyama kwenye mwili wake. Akasema hata kuna ex wake alikuwa ajisikii vizuri, yani hakuwa comfortable na namna ambavyo alikuwa anaonekana, mpaka akamlipia pesa kwa ajili ya kufanya surgery kuonesha kuongeza baadhi ya nyama, na kuwashauri watoto wa kike kwamba kama Unahisi unataka kuongeza urembo ama kuna namna fulani tu unataka kufeel more confident na nini, basi unaweza ukafanya hivyo. Yaani ni kama alikuwa anajaribu kumtetea Malaika kwa hiki ambacho jamaa amekisema na watu wengine ambao walikuwa wamekwisha kuattack na nini.
Okay. So ina maana kumbe kuna baadhi ya Konde Gang hawamtaki Malaika.
We hii couple ingekuwa official hii couple.
Hawajamu sasa mi sio Konde Gang sasa.
Sasa mimi sijasemea upande wa Konde Gang. Unajua kuna couples waga zikionekana couple moja hivi matata. Couple ya Harmonize na Posh ulionaje?
Yeah, of course ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri.
Ilinoga.
Okay, tuassume sasa hao wangekuwa na wapenzi, Harmonize na Malaika hapa hivi.
Hainogi.
Hainogi. Kwa ni sababu zipi ambazo zinakufanya useme kwamba hainogi kwa Malaika kwa? Yaani tuachane na haya mambo sio yalipita huku na huku. Nataka tuwazungumzie wao.
Yaani kuna unajua kwa hivi namna tu ambavyo ukiangalia appearance yao wote wawili, unajua mi sioni waki vibe wakitoka pamoja, sioni chemistry yao wawili wakiwepo pamoja.
Yeah.
Yani sioni mzuka wowote kwenye couple yao. Yani kuna namna nikitazama naona ni kama chakula ambacho hakijakolea chumvi, hakijakolea limao, hakina pilipili, chakula ambacho kimepoa sana.
I see, hatari. Mnampangia maisha yake huyu jamaa jamani.
Lakini Malaika ni mwanamke mzuri, unajua ila kuna namna ambavyo couple yao tu yani ingepoa, haina vibe, unaelewa eh?
Yeah. Yeah. Kwamba haina vibe.
Yani ingepoa kama alivyosema Chris, yani haioni au ni chemistry.
Jamani. Sema mi nikwambie kitu. Harmonize kama angeamua kuwa serious kwamba ndio hapa sasa hivi amehusu. Mwanzo tu watu wangeikataa lakini baadaye wangekubali.
Labda ni kwa Malaika yule kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi as Esco, labda Malaika yule kipindi kile ambaye hajafanya surgery.
Yeah. Kwa hiyo surgery imezikataa.
Mimi yani kipindi kile yuko mwenyewe.
Yeah.
Alikuwa sio mchezo babu.
Kwa hiyo unataka kuniambia namna ambavyo sasa hivi kaongezeka nini, anakera au nini yani?
Mimi kwa mimi hapa naona sioni kama ananoga. Naona unajua imekuwa too much paka kwa mimi, labda kwa wengine wanaona sawa, kwa sababu hata zile lips ambavyo amezibadilisha zimeondoa mvuto fulani hivi.
Okay. Yeah. Yeah.
Alikuwa mzee sio mchezo wakati ni yuko OG OG, au sio? So of course anapenda urembo na mwenyewe aliniambia kwamba kwa mwezi anatumia kama milioni 20 hivi kwenye ngozi yake kujitengeneza, unaona bidhaa nini, na anaagiza sehemu mbalimbali ili kujiweka sawa.
Yeah, man. Ngozi yake.
Kwa anaagiza mafuta, anaagiza nini. Kwa hiyo kwenye masuala ya urembo, unajua wanawake kwenye urembo na vitu vyao wanatumia vitu vingi kuagiza mafuta nini kutoka sehemu mbalimbali.
Yeah, man. Yeah, man.
So in terms of kuagiza kwa wanawake wanaweza kutumia
E36 Mart application ambayo unaweza kuipata Google Play Store ama App Store kwa watu ambao wanatumia nini iOS, ndio mfumo wa iOS, I mean iPhone na nini.
iPhone.
Yes. Hii ni application ambayo inakutengenezea daraja kati ya mnunuzi na mteja. Kama unafanya shughuli yote, yani wewe ni unauza sijui vipodozi, unauza viwanja, unauza vifaa vya ujenzi, unafanya biashara yote na unahitaji kuwafikia wateja wengi sehemu mbalimbali.
Okay. Yeah.
Hii ndio sehemu sahihi sana, na sehemu kwa mteja ambaye wewe unapenda kupata vitu kwa urahisi, kutokana na kwamba maybe sometimes unatumia muda mrefu sana kutafuta maduka yalipo, umbali na hata ubizi wa kimaisha na nini inakuwa ni ngumu.
Yeah.
So now E36 Mart inakurahisishia, ni rahisi sana na hapa unaweza kujipatia chochote. Sasa kama wewe ni mfanyabiashara, unachopaswa kufanya ni kupiga picha bidhaa zote ama huduma yote ambayo unaitoa na kisha kuishare kupitia hii application, na upande wa mteja kwa huduma yoyote ama bidhaa yoyote ambayo unahitaji, hii ndio sehemu ambayo unajipatia. Na kitu kizuri tu ni kwamba kwa mfanyabiashara yoyote kupromote kazi zako kupitia application hii ya E36 Mart ni bure kabisa, bure.
Bure.
Yeah.
Kuna gharama kabisa.
Yeah.
So itumie hiyo kupata huduma kwa haraka. Harmonize bwana ndo hivyo, ameshaweka wazi kwamba yeye na Malaika hakuna mapenzi, ni washikaji. Tuambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia hapa hapa kwa show nyingine nyingi.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.